Tena mpenzi mtazamaji na mpenzi wa Rubaba TV na kipindi cha Shamba Darasa, na leo hii nitazungumzia kitu kingine ambacho kinaweza kikawa kina faida kubwa sana hasa kwa wafugaji wa kuku. Unafahamu kwamba majani kwa ujumla ni moja kati ya kitu cha msingi sana ambacho unatakiwa kuwapa kuku wako, kwa sababu majani yana faida nyingi sana, na tunafahamu wafugaji wengi sana huwa hawazingatii kuwapatia majani kuku wao, labda kwa sababu hawafahamu faida zake. Sasa leo nataka nizungumzie nguvu au faida ya majani kwa kuku. Hapa tunazungumzia kuku aina yote, iwe kuku chotara, iwe kuku wa mayai na kuku aina yote. Faida ya kwanza ni kwamba majani huwa yana virutubisho vya ziada, kwa maana kwamba majani yanakuwa na vitamini na madini ambazo ni muhimu sana kwa kuku, kama vile vitamin A, vitamin K na vitamin C. Lakini pamoja na hapo pia huwa kuna madini kama vile calcium na madini ya chuma ambayo yanaweza kumsaidia kuku katika hali ya ukuaji na afya. Lakini faida ya pili pia ni afya ya mmeng'enyo. Tunapozungumzia afya ya mmeng'enyo tunamaanisha kwamba majani kawaida huwa yanakuwa na nyuzi nyuzi ambazo zinasaidia katika mmeng'enyo wa chakula. Pale kuku anapokuwa anakula akila na majani, basi zile nyuzi nyuzi zinasaidia sana katika kufanya mmeng'enyo na hivyo kuweza kuzuia matatizo ya mfumo wa chakula kama vile kuvimbiwa na matatizo mengine ambayo yanaendana na hayo. Lakini faida ya tatu ni kwamba majani yanasaidia sana katika kuboresha mayai, kwa maana kwamba kuku anapokuwa anakula majani inasaidia kuboresha ubora wa mayai kwa kuyafanya yawe na rangi nzuri. Kwa mfano kile kiini kinakuwa ni cha njano sana, lakini pia kuweza kuongeza maudhui ya virutubisho ndani ya yai. Kuku anayekula mayai, I mean ambaye anayekula majani sana, yai lake linakuwa na kiini cha njano, lakini pia inakuwa na virutubisho vya ziada ukilinganisha na kuku ambaye analishwa vyakula tu pamoja na madawa mengine. Lakini pia inasaidia katika kupunguza gharama, kwa maana kwamba majani huwa ni chanzo cha rahisi sana cha chakula na kinachopatikana kwa rahisi, pengine unaweza usilipie sehemu yoyote au upate bure kabisa. Kwa hiyo inasaidia sana katika kupunguza gharama za ulishaji kwa kuku. Faida nyingine ni kwamba inasaidia kuboresha kinga za kuku, kwa sababu majani yanakuwa na antioxidants ambazo zinaweza kusaidia kuboresha mfumo wa kinga ya mwili wa kuku na kupunguza magonjwa mengi ambayo yanaweza akampata huyu kuku wako. Na faida nyingine ya mwisho kuzungumzia, faida ziko nyingi sana, lakini faida ya mwisho ambayo nitaizungumzia ni kwamba inasaidia hata katika kutengeneza afya ya ngozi na manyoya ya kuku, kwa sababu pia tunafahamu ngozi na manyoya inaweza ikawa ni malighafi katika kutengeneza vitu vingine, na ni kwamba virutubisho vilivyopo kwenye majani vinaweza kusaidia katika kuboresha afya ya ngozi na manyoya ya kuku, kwa kuwa zinafanya muonekano wake kuwa na afya na manyoya kuwa laini. Ujumla ni kwamba majani ni nyongeza nzuri kwenye mlo wa kuku na yanaweza kusaidia sana katika kupelekea kiasi kikubwa katika ustawi wa kuku kwa ujumla, kwa maana ya kuwapa afya bora, kuwapa kinga bora, lakini pia kupatia bidhaa ambazo ni competent na bora zaidi sokoni. Hii ni Rubaba TV, usiache kusubscribe na kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Rubaba TV na Rubaba Iman, lakini pia tutafute katika contact zetu kwa mafundisho na elimu kadha wa kadha. Asante.